Bwana, mnyama Simba kama alichomfanyia Mwarabu anamfanyia JKT Tanzania 1-0, alama 3 kileleni kuna baridi. Huyu ni Ngosha pamoja na marafiki zake, mashabiki wa klabu ya Simba wana furaha na buraha baada ya kushuhudia mnyama anamtaabisha mtu. Bwana Ngosha, hongera kwa ushindi, lakini mlitegemea ingetokea au mlikuwa mna wasiwasi kidogo?
Aishi mpaka ishe. Unajua mpaka ishe.
Aishi paka na leo imetokea, si ndio?
Yeah.
Ulikuwa na hakika kwamba leo hapa mtacheka au labda mlikuwa mnaona kama kuna kona sare hivi?
Hatuachi pointi 3 siku hizi. Yaani huu ni mwendelezo. Haijalishi tumefunga dakika ya nyongeza, dakika ya 90, dakika ya kwanza, kikubwa pointi 3. Na ndio kauli mbiu yetu.
Na ndio kauli mbiu.
Na hawa tumezivuna. Tulikuwa tunajua ushindi upo. Sasa hamna, mbona tulikuwa tunacheza?
Uwanja ulikuwa kimya, kuna muda hivi watu
Wewe ulikuwa usikii ngoma?
wanavuta uradi na tasbihi, watu dua, watu wanasali sana.
Kaka, au ulikuwa nje? Au ulikuwa nje?
Nilikuwa upande mimi nilikuwa nakusubiria nikufanye.
Mbona vibe kama lote lilikuwa?
Kuna muda ulikuwa baridi upo mzee wangu.
Hamna. Haishi mpaka ishe.
Bwana, sasa ukiangalia mmeshinda nyinyi, mmefunga goli nyinyi, mmepata penalty nyinyi, lakini wamekasirika Yanga.
Kwanza tumepeleka salamu Singida.
Nashangaa wamefunga goli la mkono wala hatujakazika sisi.
Wao goli la mkono.
Yaani tumemfunga huyu afu wanaumia wao.
Kwa nini sasa unafikiri?
Sasa utopolo.
Wale ni utopolo.
Utopolo hawajitambui.
Kwa hiyo maana sasa ubingwa unauona au bado nyinyi mnatengeneza timu, hamna pressure na ubingwa?
Sisi tupo kileleni. Sisi ni mabingwa wa 2024, 2025 mpaka 27. Yaani tunadunda mpaka 30. Hatuachii kitu tena.
Nyinyi hao.
Sisi hao.
Nyinyi hao. Bwana Mwamba kavaa shati la nyumbani huyu.
Sisi hao.
Jezi iko wapi?
Ametokea kazini huyo.
Nimetokea kazini bosi.
Unaweka kwenye begi siku nyingine. Taifa lako la cheza taifa kubwa, una wasiwasi na chama lako.
Hamna, sina Simba, wasiwasi na Simba.
Una wasiwasi na Simba.
Shehe wangu.
Waambie jina lako nani?
Naitwa Ndimbo Junior.
Bwana Ndimbo, mnashinda goli 1-0, JKT wakiwa wameshikilia sana, wameng'ata sana shuka JKT hapa. Nini kilipungua leo? Msimpasue mtu mapema tu kama mlivyompiga Kagera 5.
Kagera hakutuheshimu sisi. Toka dakika ya kwanza akawa tunapishana. Huwezi kupishana Simba nchi. Kagera alipishana na Simba, hao wamekuja kutuheshimu. Tunasema sasa ngoja. Bahati mbaya mwishoni akawa wanaona washatuweza. Wao tuingize kina Mateo Anthony, wao watu wakimbiza, tuende tukimbizane. Matokeo yake ndo haya.
Kwa hao walikuwa na heshima leo.
Alikuwa anatuheshimu.
Kagera alikuwa hana heshima na Simba.
Alikuwa anaheshimu.
Kwa matokeo ya 1-0 unategemea klabu yako ya Simba kwa msimu huu nini kitakwenda kwa, mtakipata kitu gani kwa matarajio ukiangalia na Simba yako inavyopasuka hivi?
Kwa Simba of course haijapasuka. Sema ni timu tuliwapaswa watu.
Mnavyopasua watu, si mnapasua leo watu?
Hii ndio dozi inayoendelea. Ili usifike daktari mzuri, lazima watibu watu inavyotakiwa.
Kwa leo mmemtibu vizuri huyu.
Tumemtibu vizuri.
Wajeda mmeumiza leo hapa.
Tayari sasa unaiumiza nchi, tusizungumzie sana unaiumiza nchi.
Je?
Nchi huwezi kuumiza magoli mengi.
Sasa mbona mkasirika Yanga sasa? Ushindi wenu wenyewe unakasirika Yanga.
Sasa ndio wale nani wasema sio tusemeje, wasema wenyewe mtoto wa kambo yule.
Semeje? Yanga da Yanga Africans.
Mtoto wa kambo unapomhudumia mwanao naye anataka kumhudumia kama yeye. Wakati
Yaani wanao wakivaa nguo sikukuu special na anataka nguo sikukuu special.
katika leo mamake pale mimi simjui.
Unaona maneno hayo? Yule mtoto wa kambo kaolewa mama yake.
Leo mamake sio yeye. Kwa hiyo kumhudumia yeye fadhila zangu.
Mamdogo ni fadhila za baba mwenye nyumba tu. Ndicho anamalizia mkulungu hapa. Simba mnatakata goli 1-0 kibabe kabisa na shangwe, mji mzima umesisimka.
Yaani umenyamaza.
Ndugu zenu hawana raha.
Umenyamaza kabisa mji.
Ndugu zenu hawana raha.
Yaani hao hawezi kupata raha na hiyo goli hilo. Salamu Singida. Hilo goli hilo salamu Singida.
Kwa tarehe 28 wajiandae.
Wajiandae. Yaani sisi tatu tatu hatuachi.
Kwa Singida watapasuka.
Yaani Singida huko wajiandae. Yaani hii ndio tumewapa salamu. Si umeona Wajeda pamoja na mazoezi. Yaani kambini wamefanya mazoezi, wakafanya mazoezi tena na wakaja hapa. Bado tumewapiga. Kuna lingine?
Sasa
Kuna lingine? Yaani salamu, yaani salamu kwa taifa hili, kwa wale ndugu zetu wale.
Kumbe Singida ndugu zenu. Au manako ni mimi sikuelewa labda. Nyinyi ndugu zangu mie tena Mungu wangu.
Ndugu zako wewe.
Mbona nichanisege kunguni? Yaani namuuliza yeye na ndugu zangu mimi. Wewe si ndo Simba? Umesema salamu unapeleka kwa ndugu zako au Yanga?
Mimi nimekwambia hivi, ili goli la leo hili salamu Singida kule.
Salamu kwa Yanga. Singida. Kwenye mashamba alizeti.
Alafu waunganishe na wale ndugu zao wale, wajiunge wote.
Singida ungane na nani?
Kule aungane na wale ndugu zake wale.
Nani ndugu zake nani?
Wao wajui.
Mimi mgeni nani ndugu zake? Yuko wapi?
Wao wajui wale ndugu zake.
Mimi siwajui.
Uto.
Kumbe uto na wale ndugu.
Kwanza sasa hivi Uto si wapo wanalalamika. Waungane na wenzao, maana hii ndio salamu tumeshawapelekea.
Njoo, unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Njoo, njoo, njoo. Shangazi anapiga ribiti hapo unaona. Njoo hapa. Njoo usipite mambo yako. Kwa salamu kwa nani?
Salamu Singida.
Kwa Singida na ndugu zake.
Yani hatuachi kitu. Tunataka kufunga mwaka na celebration. Sawa? Tatu.
Tatu.
Kule utanitafuta.
Shemeji, jina lako nani?
Irene.
Mbona Irene uko unacheka afu sasa unakuwa mpole? Jiache na Simba yako. Una raha. Umeshinda leo bwana. Bwana mmeshinda 1-0 leo. Ulifurahishwa na kiwango cha Simba yako kabla ya goli ama baada ya goli ulijisikia raha?
Nimefurahishwa pia vile vile wachezaji wana uchovu kwa sababu baada ya siku mbili mechi na walikuwa wametoka mechi ya safari. Kwa hiyo nimefurahishwa na kiwango chao.
Umefurahishwa na kiwango. Leo nini kilikosekana leo mpaka usiku sana? Wanasema goli la usiku tamu, lakini mmelisubiri sana. Nini kilikuwa kinapungua leo kupata magoli yenu kama kawaida yenu?
Hamna, ndo mpira jinsi ulivyo. Mpaka dakika 90 ziishe, kipenga cha mwisho kupulizwa ndo utajua matokeo yako vipi.
Elia Mpanzu umeona hapa?
Ndio.
Kiwango chake unakionaje?
Yuko vizuri.
Yuko vyedi.
Yeah.
Na Tumpe muda, si ndio?
Tumpe muda.
Ubingwa unauona kwa mtindo huu ama nini tena mamdogo?
Ubingwa tena tusiuone.
Mnauona?
Kileleni pale hatushuki.
Ng'adu. Hamshuki tena
Yani hapa hatushuki, afu hii Simba hii. Kumbuka inapiga huku na huku.
Usinikimbize, inapiga huku na huku kiona maana gani?
Huku na huku inapiga.
Dini hairuhusu, dini hairuhusu huku na huku. Wewe inapiga huku na huku maana gani? Sielewi.
Tukienda shirikisho tunapiga. Tukirudi huku tunapiga. Yaani hii ni ya moto, hatushuki.
Hamshuki.
Hiyo hatushuki.
Bwana maliza hapa. Hii tabia mmeanza lini ya usiku? Mbona kama wachawi sasa? Mbona kama wachawi?
Sisi hatueleweki.
Usiku
tunabadili mifumo. Tunabadili mifumo. Tunafunga dakika za 40, dakika za 20, dakika za nyongeza. Saa hizi tumefunga dakika za nyongeza. Singida tunaenda kufunga dakika 30, dakika 15. Kuna magoli yetu matatu kule.
Hamueleweki kumbe.
Kuna dakika 30, dakika 15 na dakika 48.
Singida hiyo.
Kwa Wanyilamba.
Na panapo uzima utakuwepo? Panapo uzima utakuwepo?
Singida? Nitakuwepo.
Kwa hizo dakika Tutakutana Singida.
Tukutane Singida.
Wewe tutakuwepo mheshimiwa au ofisi tutakubana?
Ilipo tupo.
Ilipo tupo. Uje na jezi safari sawa?
Usijali.
Tutakusemea kwa media.
Ipo hivi. Sisi tunamfunga mtu kutokana na the way anavyokuja. Ukija kwa heshima dakika zetu kama hizi. Ukija kwa nidhamu mbovu dakika zile zile kama za Kagera.
Wanasema penalti eti nyinyi
Hata mimba kubako.
Kwani penalti sio goli?
Wanasema penalti. Alafu usiku.
Kama rais wao wanapata.
Alafu penalti zetu zimekuwa nyingi za miisho miisho.
Rais wao wanapata.
Hawapati wao.
Wapata wapi? Mkono au umesahau?
Mkono.
Sisi penalti wao mkono, na kama penalti rahisi so angepata JKT nao wakapiga. Kwani penalti ilikuwa yetu tu.
Penalti kumbe ngumu.
Kupata penalti nako kazi. Sio rahisi.
Mama asante bwana, mna furaha sana watu Nini?
Jana atakwambia. Asamoah Gyan atakwambia penalti ipoje.
Kwa maana gani?
Sasa alikosa kombe la dunia pale.
Pale South Africa. 2010.
Inabidi aende lobo, rafiki yangu nyumba amechoma kule kwa sababu ya penalti. Ya Asamoah Gyan. Mpaka kutoka hapo hataki penalti hata siku moja. Mpaka amestaafu.
Asante sana.